Katika kipindi cha mwaka huu, mamlaka itajikita zaidi katika kutekeleza miradi itakayofikisha huduma katika maeneo ya pembezoni ambayo hapo awali hayakuwa na huduma ya maji. Hivi sasa miradi mingi inayotekelezwa kwa fedha za ndani inaendelea kutekelezwa kwenye maeneo mbalimbali ya Dar es Salaam na Pwani. Miradi hii ni pamoja na mradi wa maji Kigamboni Nevi, mradi wa maji Bonyokwa, mradi wa maji Kisukuru Mianzini, mradi wa maji Kiwalani awamu ya tatu, mradi wa maji Jet Buza, mradi wa maji Temboni Saranga, mradi wa maji Kimara kwa Mtoro, mradi wa maji Kilimahewa Kibaha na mradi wa maji Kisarawe. Aidha, kuna miradi zaidi ya 15 inayohusu maunganisho mapya kwa wateja katika maeneo mbalimbali yanayohudumiwa na DAWASA. Maunganisho haya yanafanyika katika maeneo ya Kiluvya Madukani, Kiluvya kwa Komba, Gogoni Kisarawe, Gogoni Msigani, Malamba Mawili, Mloganzila, Kwembe, Kibamba CCM, Kibamba kwenye tenki, Hondogo, Kibwegere, Salasala Kilimahewa, Salasala Kilimahewa Juu, Kinzudi, Kiwalani pamoja na Kiembeni wilaya ya Bagamoyo. Lengo la DAWASA ni kuwafikia wananchi wengi zaidi kadri itakavyowezekana, na hivyo nachukua fursa hii kuiagiza management kuhakikisha kuwa lengo la kufikisha maji kwa asilimia 95 ya wakazi katika eneo la huduma la DAWASA linafikiwa ifikapo mwezi Disemba mwaka huu wa 2019. Aidha, kupitia vyombo vya habari, ninaomba wananchi wa maeneo yanayohusika na utekelezaji wa miradi hiyo kutoa ushirikiano kwa DAWASA wakati wa utekelezaji wa miradi ili azma hiyo iweze kufikiwa vizuri na kwa wakati uliopangwa. Mheshimiwa Katibu Mkuu, ni imani ya bodi ya wakurugenzi kuwa management pamoja na wafanyakazi wa DAWASA wamedhamiria kweli kweli kuleta mapinduzi makubwa katika utoaji wa huduma ya maji ili kutekeleza kikamilifu dhamira ya serikali ya awamu ya tano chini ya uongozi imara na makini wa Mheshimiwa Rais wetu Daktari John Joseph Pombe Magufuli ya kuhakikisha kuwa huduma ya maji inawafikia wananchi wote nchini na pia kukidhi mahitajio ya maji ya wadau wetu mbalimbali.